Mtazamaji, bado tunazidi kuendelea kukupatia yale ambayo yanaendelea hapa katika grand opening ya Baitulhalaal 2020 na mhusika mkuu Said Musa Hurairah tunaye hapa.
Anakuja huko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako bwana?
Wallahi namshukuru Mungu kabisa.
Shughuli imekwendaje?
Wallahi tunamshukuru Mungu, shughuli imekwenda vizuri mpaka hapa tulipo, tunaenda kumaliza tena.
Fikra hii ya uuzaji wa tiketi kupitia mfumo huu, yani grand opening ya Baitulhalaal, ulifikiria nini kwanza
Kwanza tulifikiria tunahitaji kukua, tunahitaji kusogea. Sehemu zote lazima mambo kama haya yawepo. Ukiona international. Kwa sisi japokuwa kwetu limekuwa na changamoto kidogo kwa sababu ni geni, lakini umeona hii mara ya kwanza, mara nyingine ukiwaita watu kuambia bwana tuna grand opening inakuwa ni jambo rahisi. Kwa hiyo tunafikiria mbali zaidi kwa sababu pia tunahitaji kuleta mtu mkubwa, kwa hiyo lazima tuende hivyo.
na mwitikio umekuwaje?
Tunashukuru Mungu, mwitikio umekuwa mzuri kama unavyoona hapa, kwa sababu ilibidi tualike kwa kadi na watu kama unavyoona.
Na 2020 sasa mipango yenu ipoje ya Baitulhalaal?
Mipango yetu kusogea, sisi tunahitaji kusogea, tuisogeze event na sisi waimbaji tusogee, na ndio maana utaona kwamba tumedhamiria inshallah siku ya Idi Pili kumleta mwimbaji mkubwa kutoka Morocco Ali Al-Medidi kuja hapa kwa ajili ya kuja kutupa connection, kwa ajili ya kutupa wao wanafanya vipi, wanafanikiwa vipi, sisi tunakwama wapi. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa ili mradi kuweza kusogeza industry yetu.
Tunatarajia kufanya Baitulhalaal ngapi katika mwaka huu?
Mwaka huu Baitulhalaal zisizopungua 4, sababu tunafanya Idi Pili, tunafanya Idi Pili tena mfungo 3, tunafanya mwezi wa 10 na 31 Disemba.
Wito wako sasa kwa wasanii wengine ambao labda kuna watu walikuwa wanaibeza Baitulhalaal wakati inaanza, lakini sasa hivi wameona okay, da Hurairah kumbe kafikia katika hatua hii. Una lipi la kuwaambia?
Hakuna jambo rahisi, hakuna jambo rahisi, kwa maana ukianzisha kitu chako lazima ukipiganie kiende. Wakitokea watu wengine wakukatisha tamaa, waambieni nyie sio hilo, la kwangu ni hili. Ndio unaona ile leo toka tulipotoka mabezo nini mpaka leo bado iko na tunajaribu kusogea nayo, na naamini insha Allah Allah ataleta kheri ili hafla iweze kuwa kubwa, si Tanzania tu na duniani kwa ujumla.
Nikushukuru sana Said Musa.
Shukran sana.